At a time, silence would be a betrayal to the country. Silence would be treason. We cannot be a nation of people who, having eyes, refuse to see, and having ears, refuse to hear. We have suffered a cruel betrayal of our trust and confidence in the ability of our representatives to protect us. We must punish the traitors.
Naam, mwananchi amesalitiwa na lazima tupambane na waliomsaliti. Ndio mkakati wa kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye amewarai Wakenya kupuuza baadhi ya vipengee kwenye sheria ya fedha mwaka 2023, hususan nyongeza ya ushuru ambayo anasema imekwenda kinyume na matakwa ya raia. Raila amewataka Wakenya kujifunga kibwebwe kupigania haki zao. Kinaya ni kwamba baadhi ya wabunge wa upinzani aidha walisusia vikao vya bunge kujadili mswada huo, huku wengine wakiunga mkono kinyume na matarajio ya wengi. Je, kweli kuna aliye na nia njema au kumjali mwananchi au mwananchi amebaki kujipigania mwenyewe? Na je, atafanya hivyo vipi? Karibu sana mtazamaji kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi, ambapo kila siku ya Alhamisi tunaangazia sauti yako, tukiangazia mambo yanayo kuathiri katika jamii. Nitakutambulisha muda usiokuwa mrefu kwa wageni wetu, lakini upande wa pili kama ilivyo kawaida ni mwanahabari mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure. Beki, umetuandalia nini kutoka upande wako?
Naam Zubeda, asante sana. Hivi leo basi tunaongelea ni jukumu la nani la kumtetea mwananchi anapohangaika kutokana na hali ngumu ya maisha, na ile ndio swali ambalo tunauliza watazamaji hivi leo. Je, ni jukumu la nani kumtetea mwananchi anapohangaika kutokana na hali ngumu ya maisha, na anafaa na yule ambaye amejukumika anafaa kumsaidia mwananchi kivipi? Utaweza kutumia majibu yako kwa nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubedaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Swali lingine ambalo tunakuuliza ni je, upinzani unastahili kujukumika vipi katika kuyaboresha maisha ya mwananchi? Je, upinzani unastahili kujukumika vipi katika kuyaboresha maisha ya mwananchi? Tutumie jumbe zako. Kumbuka nambari ni 22155. Nambari hii ni ya jumbe fupi na haina malipo. Utaweza kusoma hapo baadaye. Zubeda, kwako.
Naam, shukran sana Beki. Bila shaka tutakuwa tukifuatilia kauli zako na kauli za wananchi kutoka mitandaoni na wale ambao wanatutumia jumbe fupi kuambatana na swala hili ambalo bila shaka limejitokeza pakubwa wiki hii. Aliporejea nchini kutoka ughaibuni, kinara wa Azimio aliitisha mkutano katika uwanja wa Kamkunji na kusema sasa mwananchi umesalitiwa, wewe pambana na hali yako sasa, na utafanya hivyo kwa kupuuza baadhi ya sheria, kupuuza baadhi ya mapendekezo, kupuuza baadhi ya vipengee ambavyo vimewekwa hususan kwenye sheria. Na vile vile akasema, unaona sasa tuliambiwa matatu ibebe abiria 10, ingieni hata 20, na tunaomba serikali na polisi washirikiana nasi katika kutimiza hili, na ndio mada ambayo tunataka kujadili tukiuliza, je, haya mapendekezo yaliyotolewa na upinzani kwa mfano yatazaa matunda yote, yanatosha kweli? Ni mkakati ambao utaweza kumnusuru mwananchi? Nikutambulishe mtazamaji kwa wageni wetu hapa studioni. Tuko naye Seneta Okiya Omtatah, mtetezi wa raia. Bado wewe ni mtetezi wa raia ama umetuacha pia?
Wewe ndio utaamua.
No, tukipenda utuambie tusikie.
Sijui, sijai kuwa mtetezi wa raia, huwa natenda tu, nalinda tu katiba. So kama inatetea raia sijui.
Umeenda kotini dhidi ya huu mswada wa fedha?
Tuko kotini.
Naam.
Yeah, tuko kotini tunangoja.
Naam, utatueleza mengi muda sio kwa mrefu. Kando yake ni Maxwell Magawi ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu hii leo.
Nashukuru
Unahisi kwamba haki za binadamu zimekiukwa?
kabisa, tuko hali pabaya.
Na utatueleza zimekiukwa vipi, na vile vile tuko naye David Alulu ambaye ni mchanganuzi na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kuwa nasi. Je, viongozi wetu wanadhihirisha uongozi?
Viongozi wetu nadhani wengi ni kama wameanza kuonesha kuchanganyikiwa, na ni wakati sasa. Nashukuru tuko na seneta ambao amesema mtetezi. Nataka tuelewane, tuone kama hii mkondo itashikwa vizuri, lakini kiwango fulani nadhani Mkenya anasalitiwa.
Naam, Mheshimiwa, nirudi kwako. Huu mswada ama ambayo sasa ni sheria Mswada wenyewe ulipopitishwa ulihisi vipi?
Nilikuwa natarajia upitishwe kwa sababu kule bunge sasa unakuta kwamba hamna msimamo yoyote. So nilikuwa najua tu utapitishwa na umepitishwa.
Ulipitishwa kwa sababu ndio sauti ya mwananchi au ulipitishwa ndio kuridhisha sauti ya wachache?
Mimi naona ni kwamba ulipitishwa kwa sababu Bwana Rais alitaka upitishwe na chama chake kilikuwa ndicho kina na wabunge wengi, kwa hivyo ikapitishwa.
Na Maxwell, wewe
Mwananchi wa kawaida sidhani alikuwa na nafasi ama alichangia kwenye matakwa ya wenye nguvu. Mwananchi wa kawaida alikuwa ametengwa kando. Yeah.
Maxwell, wewe binafsi umesema kwamba haki za binadamu zikikiukwa, zinazidi kukiukwa. Je, kupitia kupitishwa kwa sheria hiyo unahisi kwamba haki za binadamu zilikiukwa na vipi?
Kwanza kabisa unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya ulimwengu dhania na ulimwengu halisia. Ndiyo fikra zao wana falsafa. Nasema kuna ile the ideal world and the real world. Katika ulimwengu dhania, katiba ni mkataba kati ya wananchi na viongozi wao. Hivyo ni kusema kwamba wananchi wanatuma viongozi wao kutumia kipengele tofauti tofauti za katiba. Hivyo tunapata wabunge, tunapata rais, tunapata mawaziri, maafisi mbalimbali za jamii. Na kwa kuangalia kwa makini sana ule sasa uhalisia wa mambo, sema the reality on the ground, ni kwamba pindi tu wananchi wanachagua viongozi na wanafika katika ofisi mbalimbali, wawe ni rais ama ni wawakilishi katika bunge, iwe ni seneti ama bunge la kitaifa, inakuwa tena ni mambo tofauti. Wananchi wanakuwa sasa wamebaki pande yao na viongozi sasa kuangalia maslahi yao. So hivi tu ni kusema kwamba yale yanayojiri bungeni ama yale yanayofanyika bungeni sio haswa matakwa ama tuseme ni maazimio ya wananchi.
Na Alulu, umemsikiza kinara wa Azimio alipozungumza na viongozi wengine kutoka Azimio pindi aliporejea nchini. Na walikemea sana akasema, oh, wananchi wamesalitiwa. Haswa aliyemsaliti mwananchi ni nani?
Kwa kiwango kikubwa nataka kufikiria kwamba viongozi wetu wa kisiasa, na hasa leo acha niseme kwamba nadhani viongozi wetu wa upinzani hawasemi ukweli. Hawasemi ukweli kwa sababu mwanzo kidogo nilisikia viongozi hao wa Azimio wakisema bungeni wako na idadi ya wajumbe wa kutosha to shoot down the bill. Lakini wakati wa kupiga kura bungeni mimi niliona maajabu. Kwa kweli niliaibika kuona kwamba nchi ambayo upinzani wamesema wako na idadi kubwa hata wangeweza kufika 100 kwa ile hali ya kanusha. Hata wabunge wa upinzani wengi tena walienda wakachangia ule mswada. So inakwambia kwa njia moja viongozi wetu wa upinzani wamesaliti na wanaonyesha usaliti mapema sana kabla tuende mbali, kwa sababu upande mmoja wanasema we are defending the rights ya mwananchi, lakini kwa upande mwingine jinsi wanavyo behave ni kama kuna maslahi yao kibinafsi ambao wanazingatia kwenye shughuli zote za kisiasa. Lakini pia kwa upande mwingine kama alivyosema mwenzangu hapa, utapata mtu kama rais kwa mfano, yule alienda kwa wananchi akaomba nafasi apewe akuwe rais na akapata hiyo nafasi. So ana kila haki ya kuweka mijadala zake kule bungeni, aombe apewe rasilimali za kufanya kazi. Sasa wabunge wa upinzani ndio wajitume, lakini kwa hili kulingana na hata semi za Raila Odinga aliporejea, unaona kidogo kuna kitu hakiko sawa, ni kama tumechezwa mahali.
Tumechezwa na nani, seneta? Wewe binafsi kwa mtazamo wako tufafanulie ulioyashuhudia na yaliyojiri katika bunge wakati wa mjadala wa mswada huu ambao sasa hivi ni sheria baada ya rais kuidhinisha. Na kwa mtazamo wako unahisi nani haswa amemsaliti mwananchi?
Mimi nikiangalia kwa upande wangu nafikiria ni kwamba jambo hili sio tu la Bwana Rais. Kuna msukumo kutoka nje. Hii mashirika akina IMF, akina World Bank, haya mashirika yanayo msukumo wa kusema kwamba Tufate mikakati fulani ama tufate sera fulani ambazo kulingana, ukiangalia kwa undani ni sera za kudhoofisha uchumi wetu, ndio tuweze kusaidiwa kulipa ile deni ambayo tulijiwekea wenyewe. Na tukumbuke kwamba hii serikali yenye imetuongezea hii deni ni serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Bwana Uhuru Kenyatta na Bwana William Ruto. So walikuwa wameshikana, wakaanza kuleta hii mambo ya kukopa pesa kwa benki za kibiashara badala ya kukopa pesa kama vile ilikuwa desturi ya Kenya kutokana na mataifa mengine, ile inaitwa bilateral. So hizo madeni zimerundikana na pia hazieleweki ni kiasi gani, kwa sababu sayari kulingana na mimi ile hesabu nimepiga inaonyesha kwamba ile pesa tumetumia kusema tunalipa madeni na interest iko zaidi kuliko ile deni tumekopa kwa zaidi ya shilingi trilioni 1.3. Lakini hiyo sasa madeni vile penye imefika sasa, kuna msukumo kutokana na mashirika ambayo imeingizwa hapa ya IMF na World Bank ya kusukuma ya kusema kwamba muongeze kodi, muache kufanya vitu fulani, msifanye, msitende lingine, na hiyo yote pamoja ndio inachangia hii bili ambayo tuko nayo ambayo inajaribu kuchangisha, kupanua base ya kuchangisha ushuru kwa zaidi ya karibu na trilioni 1. Na ukiangalia katika historia yetu, Kibaki alichukua miaka 10 kupanua uchumi, kupanua revenue ya Kenya Revenue Authority kufika trilioni 1. Uhuru pia amechukua karibu miaka 10 kufikisha kwa kiwango. Lakini Ruto la kushangaza anajaribu kutenda hayo kwa mwaka mmoja, na hapo ndio unaona imekuwa vigumu sana, kila mtu analia. Sababu ni kama anafinya kabisa, anataka kutoa ile juisi ya mwisho, ile tone la mwisho liondoke. Na hapo sioni uchumi ukinawiri katika mazingira kama hayo ambapo pesa inachukuliwa. Sera mbadala zingesaidia. Kuna sera ambayo unaweza kurestructure deni, ingawa ndio rating itaenda chini, mna restructure deni, lakini uchumi ukinawiri mnalilipa. Ni kama ikiwa na ng'ombe unauzanga maziwa, alafu mtu anaona deni la mtu, alafu anakusukuma anasema uza chakula hiyo ng'ombe unilipe mara moja, baadaye unilipe polepole, inakuwa vigumu. So kwangu mimi ya kwanza, kama kweli Bwana Rais angetaka kukabiliana na hii shida, kwa sababu ukiangalia hii budget karibu 70% ni kulipa deni.
No.
La kwanza angekagua ili deni, kama kuna watu walichukua deni wakaiba pesa za umma vile sisi wengine tunaamini, tusilipe hilo deni. Angenegotiate kulingana na vile ile pesa ambayo iliidhinishwa na bunge ikaingia kwa vile sheria imepangia, na hiyo pesa si mingi sana kulingana na ile deni ambayo tunaambiwa, ambayo ukienda kwenye ratiba ya bunge huoni hilo deni penye liliingilia, na sheria inasema lazima deni bunge iidhinishe ndio deni lilipwe. Jambo la pili ningependa pia kuchangia hapa ni ile inaitwa debt ceiling, ambapo unaona imeongezwa tu juu, lakini bunge la seneti halijachangia. So pia hiyo sheria kuweka debt ceiling bila kuhusisha bunge la seneti pia ilikuwa kinyume cha sheria, na hiyo ndio imetumika na ili bunge la wawakilishi ama National Assembly, ambalo ni kama ni rahisi kutumika kufanya vile vitu serikali inataka kuliko bunge la seneti ambalo mara mingi huuliza maswali na kwa hivyo huwa linakanyagiwa na linawachwa nje kinyume cha sheria.
Na unajua swala hili liliibuka wiki jana wakati wa mjadala tukiangazia swala hili kuhusu mswada wa fedha, tukiuliza baadhi ya mgao wa fedha za serikali, fedha ambazo zinatumika katika miradi mbalimbali ni miradi ambayo imegatuliwa, lakini bunge la seneti huwa halihusishwi katika mchakato wenyewe. Inakuwaje hivyo? Lakini kwa lile ambalo seneta ameligusia sasa hivi kwamba kuna yale masharti ambayo yaliwekwa, kuna ule msukumo, kuna deni ambalo lazima lilipwe. Je, mkakati ambao umetumiwa na serikali ambao umewekwa kupitia sheria hii ambayo sasa ni sheria, kulikuwa na njia nyingine mbadala ambazo wangezitumia kama serikali, kama rais au serikali ingetumia ambazo hazingemuumiza mwananchi namna ambavyo tunaona sasa?
Kwa maoni yangu binafsi, kunayo njia mbadala ya kusahihisha ile shida tuko nayo saa hizi kama wananchi, lakini njia yenyewe inataka ukweli. Hivyo kumaanisha ni vigumu sana serikali hii kufuata njia hiyo bila kuwa serikali ya ukweli. Ule ukweli tunao kwa sasa Ni kwamba vile bwana seneta amesema, yale mashirika ya kifedha za kitaifa, the global financial institutions, the IMF na World Bank, wanazo interest zao katika zile nchi za third world, na hivyo kumaanisha kama tuna ile serikali ambayo haina msimamo mkali katika masuala mbalimbali ya uchumi, basi inakuwa ni rahisi sana kusukumwa.
Naam.
Hivyo kusema njia mbadala ya kusahihisha yale matatizo tunayo ya kiuchumi kwa sasa ni kwanza, serikali tunayo lazima isimame kidete ama isimame kwa ustadi, kuwe na integrity na kusema kwa maslahi ya wananchi, tuseme kwa niaba ya Kenya tunaoongoza, hivi tutafanya hivi na hivi na hivi na hivyo, ni kumaanisha zile policies ambazo zina industrialize ama zinaua industries mbalimbali. Kwanza serikali inafaa iseme hizo policies tunatupilia mbali, ndio ikuwe ni rahisi sana watu ku create capital ama kuchangia ku create fedha. Manake hii policy tuko nayo ama hizi sera za kifedha tunazo kwa sasa ni zile za kufocus sana sana kwa consumption, yani tu kutumia tu, lakini inakuwa ni vigumu ku create ama kubuni rasilimali mbalimbali. Kwa hivyo njia mbadala ya kututoa katika shimo hili ni kukuwa na sera za kiuchumi ambazo zina create ile environment ama mazingira ya wananchi kufanya biashara na kuunda rasilimali ya kukidhi uchumi.
Alulu, wewe binafsi unadhani kuna yeyote ambaye yuko pale kuwa jicho la mwananchi, kuona yanayotendwa ni ya haki, ni ya kweli, kuona kwamba kuna uwajibikaji, kuona kwamba kuna ufuatiliaji? Kwa sababu awali umetaja kwamba aliyesaliti mwananchi hapa sana ni upinzani. Je, walikosa kuwajibika na vipi? Au ni nani haswa alistahili kuwa jicho la mwananchi na lini? Mvua ilianza kutunyea lini?
Wajua, nahisi kuheshimika kuwa na Seneta Omtatah hapa kwa sababu kwa kipindi kirefu tumemtambua kama yeye ndiye amekuwa mtetezi. Mambo mabaya yakifanyika anaenda mahakamani, lakini sasa sababu ameingia kwenye league na labda mambo itabadilika. Lakini ukweli ni kwamba katika nchi ya kidemokrasia kama Kenya, wanasiasa wale ambao wamechaguliwa kwa serikali ama upinzani, kila mmoja ana jukumu lake. Upande wa serikali hauwezi ukajipiga, hauwezi ikachukua viboko kuanza kujipiga, lazima wanasema kila mwamba ngoma huvuta kwao. So serikali itatengeneza mambo ambayo yatafaidi miradi zake na ile the plan. UDA ilikuwa na agenda inaitwa the plan. So lazima wafate jinsi ya kuimplement kwa vyovyote vile, licha ya kuwa kwamba kunaweza kuwa na msukumo wa mashirika ya kifedha ya kimataifa na mambo mengine, lazima serikali itafuata mikakati zake. Upinzani ndio tunategemea wao wawe kipaumbele kuangalia kwamba kama kuna jambo ambalo haliendi vizuri, isifanywe tu kwa sababu wanataka kuonekana kuwa wao ni wapinzani wa kupinga, lakini wajitokeze. Nafikiria kwa mfano, iwapo tuko na pending bills, jana juzi Tuesday kulitoka dispatch ya State House kwamba wameform committee ya kuangalia, ya kuaudit pending bills kutoka 2005. So you know there are some of the things ambazo upinzani inafaa ijitokeze kiuwazi na kueleza mwananchi kwamba tumesimama hapa kwa minajili ama kwa misingi ya kuhakikisha kwamba haki yako tunaitetea. Lakini sasa ukisikia viongozi wa upinzani wanapozungumza ni kana kwamba wakija mbele ya kamera wanataka kumridhisha mwananchi. Lakini nyuma ya kamera, kamera zikiondoka ni kama wanaketi kwa meza wanaanza kupanga deal, wanasema sasa sisi tupewe mgao alafu tutanyamaza mambo mengine yafanyike, kwa sababu hii kimya ambacho kimekuwa katikati ya kuanza finance bill na kwenda kuiconsent kufanyika sheria, nadhani hicho kimya kimeonekana kana kwamba kidogo yule mzungumzaji ambaye angetutetea kama Bwana Omtatah alivyokuwa akifanya wakati ule kabla aingie kwa Senate, hiyo sauti sasa haipo.
Na mtazamaji, ndio sababu tunakuuliza haswa mtetezi wa mwananchi ni nani? Kwa Kwa maoni yako wewe unadhani nani anastahili kumtetea mwananchi ili kuona kwamba anapohangaika maslahi yake yanaweza kushughulikiwa? Ni jukumu la nani kumtetea mwananchi anapohangaika kutokana na hali ngumu ya maisha na kivipi? Na vile vile tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unadhani upinzani unastahili kujukumika vipi katika kuyaboresha maisha ya mwananchi? Wewe binafsi unadhani upinzani unastahili kujukumika vipi katika kuyaboresha maisha ya mwananchi? Endelea kututumia hisia zako, tutakuwa tukizijadili muda usiokuwa mrefu. Tuingie madukani, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi na kusihi usiende mbali.